Kwa bandari hii hapa kunainua uchumi wa Isaka. Natumaini baadhi yenu mlipokuja mmekunywa chai Isaka. Kwa hiyo wanaofanya biashara ya chakula wanapata tija. Lakini kwa sasa hivi inavyoendelea ujenzi wa SGR, ajira zinazalishwa. Kwa wafanyabiashara ambao wako maeneo ya jirani, kadiri kazi inavyokwenda inakuwa, kuna asasi zitakuja, kuna kampuni zitakuja. Kwa mfano watu wa clearing forwarding wakifika hapa lazima watahitaji kuwa na ofisi hapa. Kwanza nianze na wadau ambao ndo waliotuweka hapa, wale wote watu wa transportation na logistics, wafanyabiashara, tunawakaribisha kutumia kituo cha bandari kavu ya Isaka. Punguza mwendo wa kwenda Dar es Salaam, itakusaidia kiuchumi, itakusaidia kwa wakati. Unaweza kuleta makasha 22 kwa wakati mmoja kwa njia ya reli, haizidi masaa 72 kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Lakini pia kwa wale wafanyabiashara za usafirishaji tunawakaribisha kutumia kituo cha bandari kavu ya Isaka. Hapa tunapata mizigo tofauti tofauti. Kwa mfano hapa saizi tunavyoona imeingia gari moshi kwa ajili ya mzigo wa kwenda Azam Rwanda. Kwa hiyo kuna wakati nafika magari ya Azam mzigo unakuwa mwingi, magari ya Azam yanakuwa hayatoshi, wanapata na kampuni nyingine. Si hivyo tu, tuna mteja wetu mwingine WFP ambaye anatumia kituo cha Isaka, ambapo mzigo unakuja kwa njia ya reli kutoka Dar es Salaam mpaka Isaka, kisha kutoka Isaka unakwenda kwa njia ya barabara ama kupitia mpaka wa Kabanga kwenda nchini Burundi, mpaka wa Rusumo kwenda nchini Rwanda pamoja na Kongo ya Mashariki, maeneo ya Namoya, Twangiza pamoja na maeneo ya Goma, lakini pia kupitia mpaka wa Mtukura ambapo tunahudumia nchi ya Uganda, kienda juu Guleguru, Kitgum, tunakwenda mpaka Juba ambayo iko Sudani ya Kusini. Bandari kavu ya Isaka ina uwezo wa kuchukua makasha 300 ya futi 20 20 mpaka 350 ambayo nusu yake ni makasha 150 ya futi 40. Tuna stack 3 high, kusema container moja unaweka jingine na jingine na kwa matatu. Lakini pia tuna gala ambayo ina uwezo wa kuchukua mzigo wa tani 3000 ukiwa umegawanyika katika vipengele viwili, 1500 1500. Tuna uwezo wa kuhudumia makontena au mabehewa 22 kwa wakati mmoja yanapoingia bandarini. Tuna njia mbili za reli, tunaita container line na goods shed line, na kila moja ina uwezo wa kuingiza mabehewa 11. Kwa hiyo katika yale mabehewa 11 yanakuja na mzigo mchanganyiko. Hapa tunataka tutoe elimu kwa jamii. Sasa elimu ndio tutakutoa kutoka Isaka ni hivi. Tukikusafirishia kutoka Isaka au kuleta Isaka kwa njia ya treni, tunakupunguzia umbali wa kilomita 1000. Lakini sio tunakupunguzia tu umbali wa kilomita 1000, ni kwamba mzigo wako una uwezo kuja kwa kaidadi kubwa, mabehewa 22 ya tani 40 mpaka 60. Kwa hiyo ukitumia tani 40 40 kutoka Isaka kwenda Dar es Salaam mara 22, linganisha na idadi ya magari mangapi ungetumia barabarani. Kwa hiyo itatusaidia sisi hata kutunza barabara zetu, kupunguza muda ule usumbufu, kwa sababu wateja wengi wa transit gari zao zitembei baada ya saa 12. Lakini ukiweka kwenye treni sisi hatuna restriction hiyo. Tukipakia ni tutatembea moja kwa moja mpaka Isaka.
24 hours. Kwa jina naitwa Zakaria Makanika Mwantuge. Mimi ndo msimamizi mkuu wa kituo cha reli Isaka Station. Sisi hapa kituo chetu cha Isaka tunapokea mizigo mingi aina tofauti. Tunapokea ngano kutoka Dar es Salaam kwenda Rwanda. Kama mnavyoona sasa hivi tuna namna ya kupokea mizigo ya kwenda Rwanda, tutashusha kwenye magodoni alafu trucks zitakuja zinabeba kupeleka Rwanda. Lakini pia tunapokea mzigo wa kwenda unaokwenda WFP kwa ajili ya kupeleka sehemu tofauti tofauti, either Darfur au Rwanda nani Uganda. Side iko upande ule kule, na yenyewe mizigo tunapokea. Alafu pia tunapokea mizigo ya watu wadogo wadogo, analeta mpunga kutoka Mpanda, analeta mahindi kutoka Mpanda au sehemu yoyote ile. Kwa hiyo wote hao sisi tunawahudumia na uwezo wa kuwahudumia tunao. Block train Ikitoka Tabora aidha Dar es Salaam, ikifika Isaka, ikiterminate hapa, inabeba behewa ikizidi sana 21. Kwa hizo behewa 21 tukizigawa, maana yake huku zitakaa 10, huku zitakaa 11. Bado tutakuwa na nafasi ya behewa ile moja kuweza kushusha kwa wakati huu mmoja. Kwa mfano hizi sasa hivi hapa zimekuja behewa 20. Zote tunashusha sasa hivi. Na leo hii hizi behewa zitarudi kwenda Dar es Salaam tupu, kwenda kupakia mzigo mwingine kurudi. Kwa activities hapa ipo vizuri na tumejipanga kwa hilo. Karibuni sana.